Siku 5 zilizopita, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya elimu, basi Wizara ya Elimu ilitoa taarifa kuhusiana na wanafunzi 337 ambao walifutiwa matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Na nataka nikusomee kidogo hiyo update ambayo walitoa, kisha nikuambie ni kitu gani sasa ambacho kimetokea. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, usisahau kusubscribe. Katika peji ya Wizara ya Elimu, siku 5 zilizopita, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia inasema kwamba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa maelekezo kwa wanafunzi 337 ambao matokeo ya mitihani yao ya kidato cha 4 mwaka 2022 yamefutwa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo udanganyifu na kuomba kurudia tena mitihani hiyo. Baada ya kufutwa wakaomba kurudia tena. Akizungumza na waandishi wa habari Aprili 11 jijini Dodoma, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kati ya wanafunzi 337, wanafunzi 333 walifutiwa matokeo kutokana na udanganyifu, huku wanafunzi 4 wakifutiwa matokeo kutokana na kuandika matusi katika mitihani yao. Naendelea kusema kwamba tungesema hawa wanafunzi warudie mitihani na wenzao wa kidato cha 4 kwa utaratibu wa kawaida kama ilivyozoeleka, serikali ingepata hasara ya zaidi ya bilioni 1, ila kwa utaratibu huu wa kuomba wenyewe kama na wa kuomba wenyewe na kama kufanya mtihani huo pamoja na wenzao wanaofanya mtihani wa kidato cha 6 mwaka huu kwa utaratibu utakaowekwa na NECTA, basi itasaidia sana kupunguza gharama hizo. Profesa Mkenda anabainisha kuwa utaratibu huu wa kurudia mtihani hiyo kwa wanafunzi hao utakwenda sambamba na mitihani ya kidato cha 6 ambao unatarajiwa kuanza Mei 2, 2023. Hivyo watawekewa utaratibu wa kuchanganyika pamoja wakati wa kurudia mitihani hiyo. Anaendelea kusisitiza kwamba pia amewataka Watanzania kukemea kwa pamoja matukio ya wizi wa mitihani, kwani inafundisha watoto udanganyifu na wizi, inaondoa uweledi na kuwanyima haki watahiniwa ambao hawajashiriki katika wizi huo ila wanafaulu kwa jitihada zao wenyewe. Sasa hii ndio update kwamba wanafunzi hawa wamepewa nafasi ya kurudia mtihani mwaka huu Mei 2, ambapo watafanya mtihani sambamba na wanafunzi wa kidato cha 6. Sasa habari kubwa ambayo ipo ni kwamba tayari Baraza la Mitihani NECTA limeshatoa ratiba ya mtihani huo. Unachotakiwa kufanya mimi na kupeleka kwenye peji ya NECTA ambapo tayari ratiba ya mtihani huo wa wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wanarudia imeshakuwa uploaded na imetoka leo, right? Sasa kama wewe ndugu yako au wewe au ndugu wako au familia au jamaa ambaye anatarajia kufanya mtihani, ni vizuri akatembelea ukurasa wa NECTA na kukutana na hii ratiba ambayo ukifungua hapo utaona inakudirect kuidownload, na ukidownload utaona ratiba ipo tayari kwa wanafunzi hao. Nafikiri unaweza ukaiona tayari inaonyesha. Itakuwa ni kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5 2023, itaenda mpaka tarehe 15 mwezi wa 5 2023, ambapo kizumu utagundua kwamba somo la civics na English ndio somo la kwanza, itafuatwa basic mathematics pamoja na Kiswahili, itafuatwa biology 1 na geography, itafuatwa chemistry 1 na history, itafuata physics 1 pamoja na literature in English, itafuata biology 2 practical itakuwa na food and nutrition, lakini itafuata chemistry 2 practical itakuwa na bookkeeping, lakini physics 2 practical itakuwa na commerce, Arabic language, information and computer science zote zitakuwa pale zikiongozana na elimu ya dini ya Kiislamu, lakini pia watamalizia kabisa na biology 2 practical information and computer studies. Kwa hiyo hii ndio ratiba ambayo wanafunzi ambao wanarudia mtihani watafanya wakiongozana na wanafunzi wa kidato cha 6. Kwa hiyo ni vizuri uwe noted, ufahamu kwamba kama una ndugu basi awe prepared, kwa sababu mwezi wa 5 update ya ratiba ishatoka kwa wanafunzi ambao watarudia mtihani. Thanks for watching. See you next time. It's me Teacher D. Bye bye.